Timu zote mbili zinaonekana zikihitaji kupata bao la mapema.
Kabisa.
Haya, jaribu kuondoka tena vijana hawa. Musa Saidi nyunyiza mpira wa ndani kule sasa. Weka ndani ile! Ni Daniel Ruben Lianga anaandika bao la kwanza kwa upande wa JKT Tanzania, lakini ni bao la sita kwa Daniel Ruben Lianga. Imewachukua takriban dakika 7 tu vijana wa JKT Tanzania. Ilikuwa ni kazi ya Ponga Lema aliyenyunyiza majalo yale yakaleta hali ya tashwishi. Ukapigwa mpira wa pili wa Majalo, Lianga afanyeje? Anaumalizia na kusokomeza kwenye kimia. Kazi nzuri kabisa ambayo inafanywa hapa na Najim Magulu, 1-0. Ingiza ndani ile sasa Suleiman Ibrahim, lakini anakataa uzuri. Bado anapambana vijana wa Mbeya City kujenga shambulizi lile. Amesogea mlinda mlango Kibu Denis Teotosi ule mpira 1 2 3, weka ndani kule, mpira unakaa kwenye kamba ile. Oh! Ni Kibu Denis. Kibu Denis anaandika bao lake la sita. Na alisema Daniel Ruben Lianga ilikuwa bao la sita, ni bao la tisa kwa Lianga. Denis anaandika bao lake la sita. Utaona ni aina ya mshambuliaji hatari namna gani. Mashabiki wakianikiza anikiza, mlinda mlango amepigwa na butwa, haelewi Patrick Muntari Evans. Kocha mkuu huyo naye akitoa maelekezo. Bila shaka alikuwa ni mawasiliano butu yale. 1-1, mzani umebalance hapa, dakika ya 19 ya mchezo.
Nafasi adimu sana ambayo anaipata Kibu Denis.
Kama ni kwanza unajiunga nasi, kumbuka ni matangazo ya papo live kutokea uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya. Hilo ndio bao la Dennis Kibu ambaye alimtazama mlinda mlango aliyepoteana na walinzi wake.
Mike Aidan na Frank Nchimbi katikati yao anapiga kichwa Kibu Denis. Uwezo hali ya juu, striker lazima ufanye kile ambacho amekifanya Kibu tisha.
Ibrahim ekwa chini pale. Haya, fuatilia hiyo. Weka mpira mrefu ndani kule. Unajibiwa na utosi na Kibu Denis, weka ndani kule. Imezama kwenye kamba ile. Wanaandika bao la pili. Oh! Suleiman Ibrahim alikuwa ni David Mwasa yule mlinzi wa kati, anawanyanyua wanakoma kumwanya. Haya ndiyo madhambi ambayo alitengeneza nusu kona ile ikaekwa ndani kule, ikajibiwa na utosi na Kibu Denis. David Mwasa afanyeje? Akaning'inia na kuchungulia namna hii, akaweka utosi, mpira unakwenda kuzama kwenye kimia. Patrick Muntari Evans angefanya nini? 2-1.
Faida kwa upande wao ambacho anakifanya Kibu Denis, ana assist lakini pia anafunga. Ndicho alichokifanya Kibu Denis, ana assist David Mwasa akipanda kwenda kuongeza kasi kwa washambuliaji wake. Ana moja kimiana alichokifanya Patrick Muntari, mbio zilimuokoa. Fitness
Haya, wanajenga shambulizi tena. Juma Luizio Ndanda weka ndani leo, unagonga pesa na weka tena ile. Vijana wa Mbeya City wanasema hawataki mazoea, msiwazoee tena, muwakome. Kwani JKT Tanzania mnasemaje? Bao la tatu linapigwa, bao la tatu hapa. Kazi nzuri ambayo inafanywa na Ibrahim Suleiman, akakung'uta ile ikaenda ikacheza katika besela. Afanye nini? Richardson anaukwamisha mpira kwenye kimia. Thalatha, bao la tatu, 3-1.
inawapa wakati mgumu sana JKT Tanzania kuweza kujiuliza. Richardson Ngondya, utulivu wa hali ya juu kabisa, akimalizia mpira mzuri wa Juma Luizio Ndanda.
Moja kwa moja kwa Mpoki Mwakinyuke, ajaribu kuwapunguza hapa. Kisa mpira wa Majalo ndani wa Batizo na kwenda nje ule. Na kuna nyakati alikuwa kule Zinjibari. Weka mpira wa kona ndani ile, anaupaka mafuta mlinda mlango Kibu Denis, bado Denis! Oh! Hii sasa awali wa Kushiba huonekana kwenye sinia, na wanasema wanaandika bao la nne vijana wa Mbeya City koma kumwanya. Kwani JKT Tanzania mnasemaje? Kazi nzuri mno ya Kibu Denis inamkuta Juma Luizio Ndanda, naye bila ya ajizi anakwenda anauweka ndani, inakuwa ndani 4-1, arba wanapiga bao la nne hapo.
Anafanya assist nzuri, assist ya pili ambaye amefanya assist mbili lakini pia amescore bao moja.
Haya, ingiza mpira wa Majalo ndani kule, Michael, haya ndani ile tano tano, Mbeya City wanaandika bao la tano. Yule yule Juma Luizio Ndanda, baada ya kazi nzuri kweli kweli, mpira wa Majalo, makosa ya walinzi yale, mlinda mlango Patrick Muntari Evans afanyeje? Afanyeje? 5-1. Hapa sasa unaruhusiwa kusema kwamba mlima mrefu
Mlima umekuwa mrefu, makosa ya mlinzi wa kulia wa JKT Tanzania Michael Aidan kuondosha ule mpira ambao ulipigwa na Kenneth Kunambi.
kweli kweli ile. Weka ndani ule mpira sasa, chelewa hapa. Kona hiyo tunatazama nini? Weka kona ndani ile, weka ile! Allah, kumbe inawezekana eh? Sita sita, Mbeya City wanaandika bao la sita. Pastory Athanas anakwenda kuongeana na ndugu zake kule,
Ni uzembe, ni uzembe tu. Mlinda mlango Patrick Muntari anashinda kucheza mpira wa juu. Pastory Athanas super sub anaingia na kwenda kuandika bao la sita na kufunga ile karama ya mabao. Huenda kipigo hiki atakiota sana JKT Tanzania. Hali imekuwa ngumu kwa kipande wao. Abdallah Mohamed Bares haelewi nini cha kufanya.